Hey, mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa na siku yako ya mapumziko siku ya leo imekaa vizuri kabisa upande wako. Hapo chini niambie unasikiliza hii kutokea pande zipi. Paula yuko Uturuki bado na mambo mbalimbali ambayo anafanya. Watanzania wanazidi kushangaa kwamba huyu Uturuki ameenda kusoma au ameenda kufanyaje. Mara ya kwanza watu walimsifia sana kwa sababu alipofika kule alikuwa ni mtu ambaye hatumii simu kabisa, lakini alipofanikiwa kuanza chuo na chuo ameanza hili wiki, kuna video mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti. Sasa watu wanasema kichaa akapewa lungu, kwa sababu kila kukicha kuna jambo jipya kuhusiana na Paula, kuhusiana na mambo ambayo anayefanya Paula. Alipokuwa Tanzania, Paula alikutana na maneno mengi sana, skendo za hapa na pale, lakini alipoenda kule watu wakahisi kwamba atapumzika, atapumzishwa na maneno ya kila siku ya Watanzania. Lakini baada tu ya hii video ambayo inaonekana hapa, Paula ameweza kushambuliwa tena kwa mara nyingine tena. Of course, kama unakumbuka vizuri, mwanzoni watu walikuwa wanamshambulia sana mtoto wa Mona Lisa kwamba anatumia sana simu, anafanya vitu ambavyo havina msingi kupitia Instagram yake, hivyo watu wakamwomba kwamba akae mbali na simu, asiwe anatumia sana simu. Sasa hivi imehamia kwa Paula kwa sababu kuna video ambazo ameziposti mfululizo kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini watu wametafuta kitu kingine cha kumshambulia Paula. Mara ya kwanza kuna baadhi ya watu ambao walisema kwamba ameenda kule Uturuki kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji kubadilisha mwonekano wake, lakini hiyo ilikuwa sio kweli. Paula kule ameenda kwa ajili ya kusoma, na jana kupitia akaunti yake ya Instagram ametuonesha vizuri kabisa shule au chuo ambacho ameenda kukisoma, na ametuonesha marafiki zake wapoje, vitu kama hivyo. Hivyo ameenda kusoma. Lakini kuna hii video ambayo imeleta gumzo kubwa sana ikimuonesha Paula anapanda ngazi, anapanda juu, na hii video imemuonesha kwa nyuma ni juu hadi chini. Mara kwa mara watu washazoea kumuona Paula sura yake tu, na watu wanamsifia sana ni mzuri na nini, lakini walipoitazama hii video Paula na kumuona vizuri yupo hivi, Watanzania wameanza maneno mengine. Watu wanasema Paula asizidi kuendelea kunenepa kwa sababu shepu yake ilivyomkaa kule nyuma haipendezi kwa kweli, na wanamuomba sana asizidi kunenepa sana kwa sababu vile vile alivyokaa ndivyo vizuri, na ikipendeza zaidi itabidi apungue kidogo kwa hapa alipo, kwa sababu shepu lake akinenepa sana haitompendeza vizuri. Hebu itazame vizuri hiyo video, unahisi kuna maneno kuna ukweli gani juu ya haya maneno ambayo watu wanasema kwamba shepu la huyu Paula lipo hivi na hivi, na jinsi ambavyo anazidi kunenepa ndio shepu lake linazidi kuwa la ajabu zaidi. Kuna ukweli gani kuhusiana na haya maneno ambayo mashabiki wamemshambulia sana haswa siku ya leo kupitia akaunti ya Instagram? Ni baada ya hizi video mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti frequently kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini watu wanasema ni bora tu sasa hivi Paula afocus kwenye masomo, kwa sababu akiangalia ni maneno gani ambayo anarushiwa na Watanzania, kiukweli ni maneno mengi sana, na hii huenda ndio sababu moja au nyingine ambayo ilimpelekea Paula aweze kufungia comments kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwenye akaunti ya Instagram ya Paula hauwezi ukacomment kwa namna moja au nyingine. Hii yote ni kutokana na maneno mbalimbali ambayo huwa anarushiwa mara kwa mara na mashabiki na watu mbalimbali wanamrushia maneno kila kukicha Paula. Na sasa hivi alikuwa ametulia kidogo, alikuwa hapatwi na shida hizi, lakini mara tu papu wa Tanzania tena wamemwanzia na kuongelea umbo lake kwamba sasa hivi hata kama ameenda huko nje basi asiridhike sana, aweze kufanya mazoezi na nini, kwa sababu ana umbo ambalo siku za mbeleni anaweza kuwa mnene sana, na anaweza kuwa akiwa mfupi atakuwa na ule muonekano wa akiwa mnene atakuwa na ule muonekano wa ufupi. Hivyo watu wanasema anaweza akaondoa ule urembo wake ambao anao Paula. Ni maneno mengi sana ambayo yanaongelewa kupitia Instagram, lakini hapo andika komenti yako yoyote kuhusiana na muonekano wa Paula wa sasa hivi. Unahisi ni bora aweze kuwa mwembamba au unahisi ni bora anenepe kidogo au abaki hivi hivi? Lakini yeye alipokuwa na mama yake alisema kwa maisha ya chuo Na umbali ambao upo kati yake yeye pamoja na mama yake, basi kwa namna moja au nyingine ni lazima akonde, kwa sababu hajazoea kuishi mbali na familia yake. Lakini pia mara nyingi masomo huwa yanawakondesha sana watu, hivyo yeye alisema kwamba hivi karibuni tutarajie kumwona amekonda, lakini kwa sasa hivi hiyo video ndiyo hali yake halisi, namna ambavyo yupo sasa hivi. Asante sana, nikutakie siku njema. Hapo chini achia komenti yako na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mshauri Paula, na nikutakie siku njema.